Nataka dem wa kisasa, dem mwenye tabia na kichwani darasa. Simtaki dem garasa, dem anawazabia insta na anasa.
Da, unajua mi niseme niliwahi kukaa na Moni Dodoma. Alafu Moni ameanza na Nai kitambo, unajua eh? Ni mtu ambaye sikujua kama ingekuwa kirahisi angekuja kuachana vile. Alafu kuna kipindi akawa na conflict na Moni, alafu unakuja kushangaa eti Nai anamposti Diamond, anasema usipomposti Diamond utamposti nani, vitu kama hivyo. Sasa sipendi mtu ambaye anakuvuruga emotion, anakuharibu, umekaa naye kwa muda mrefu, alafu kwa sababu sijui yani unamposti Diamond unamsifia nini nani, sipendi demu awe na shobo shobo za hivyo. Yani kuna kipindi fulani tu hata mimi nilishawahi kuona harakati za Nai hazikuwa poa. Sometimes Moni anaweza akawa amesafiri kwenda kwenye mashow huko, unajua tulikuwa tunakutana kwenye club fulani nyuma ya Karabash pale, nimesahau panaitwaje, sasa The Return, unakuta Moni hayupo, lakini na yuko anajiachia na watu kibao nini na nini. Unasema baadaye unashangaa Nai wakati ameachana na Moni anasema oh, Moni alikuwa miayusha nini na nini, lakini unaona mbona wewe mwenyewe ulikuwa kama una harakati fulani, na wakati wahuni tukaamua kuchuna tujamjaza mwana maneno, lakini mwisho siku ni mapenzi unayaacha, huwezi jua. Unaweza ukaharibu leo ukajifanya uko upande wa fulani, alafu next time unakuta wako pamoja. Kwa acha tuwaachie wenyewe.
Sema hii ya juzi ya kutembea na Fredi kubwa kuliko, ulipokeaje?
Hiyo hem tuiache kwanza, sijui, lakini mimi nachojua yani kuna kipindi fulani tu hata mimi nilishawahi kuona harakati za Nai hazikuwa poa. Sometimes Moni anaweza akawa amesafiri kwenda kwenye mashow huko, unajua tulikuwa tunakutana kwenye club fulani nyuma ya Karabash pale, nimesahau panaitwaje, sasa The Return, unakuta Moni hayupo, lakini na yuko anajiachia na watu kibao nini na nini. Unasema baadaye unashangaa Nai wakati ameachana na Moni anasema oh, Moni alikuwa miayusha nini na nini, lakini unaona mbona wewe mwenyewe ulikuwa kama una harakati fulani, na wakati wahuni tukaamua kuchuna tujamjaza mwana maneno, lakini mwisho siku ni mapenzi unayaacha, huwezi jua. Unaweza ukaharibu leo ukajifanya uko upande wa fulani, alafu next time unakuta wako pamoja. Kwa acha tuwaachie wenyewe.
Sema hii ya juzi ya kutembea na Fredi kubwa kuliko, ulipokeaje?
Hiyo hem tuiache kwanza, sijui, lakini mimi nachojua
Yo, what's good? Maana mishe za kitaa hazijawahi kutuzuia sisi kufanya kile kitu ambacho inabidi tukifanya na kikufikie wewe popote pale unapokuwa pia. So tumesema leo tupige stop kama break hivi uweze kuwafahamu watu wengine pia ambao wako behind, wapo kwenye game, wanafanya vizuri lakini wanakosa ile nafasi ya kuweza kukaa chini na kuweza kupata ile airtime ya kuweza kuwatazama, kuwasikiliza na kuweza kujua undani wa kazi zao pia. That's why leo tumepiga break kidogo kuja kuongea na mwanetu ambaye huyu ni msanii lakini ameshafanya collab na superstars. Anakuwaje na hizi connection na nini, tukasema hapana, kunayo namna ya kuweza kufanya pia ili tuweze kufahamu, lakini kubwa kuliko ni ngoma yake mpya ambayo ina maswali mengi sana, mimi siwezi kuyajibu. Tunaye leo, ladies and gentlemen, here we get our brother from another mother, anaitwa Raph Tz. What's good, brother?
it's good, it's good.
Mzuka.
Mzuka sana.
Raph Tz, ipronounce ile kwa spellings, Raph inavyoandikwa watu waweze kuifahamu.
RAPH afu unaacha nafasi TZ.
Ra.
Tanzania. Unajua mimi jina langu halisi naitwa Raphael. Kwa hiyo Raf ni kuamua tu kufupisha kutoa hii AEL kuacha Raf of TZ ni Tanzania na represent Tanzania basi.
Sasa Raf, kwa nini kujipa jina ambalo labda inabeba uzito? Watu wanajiita siku hizi Matanzanite, wanajiita manini manini, yani ile majina fulani ambayo yakuwa nicknames, yani wanaenda nje kabisa ya majina yao. Wao ukaona Raphael, mimi nakata hii L na nini na nabaki na Raf.
Amna swag tu. Mimi nakwambia haimaanishi kwamba sijui ujiite jina fulani, sijui amazing, sijui nini nani. Mimi nachojua kitu kinachokuja kubeba mtu ni ile kazi ambayo unaenda kufanya. Kitu chochote inaweza ikawa jina baya, lakini ukifanya kazi nzuri asikwambie mtu, inaenda na jina lako linaenda hivyo ambavyo umeamua kufanya. Kwa hiyo sio mpaka uamue kujiita jina la swaga, sijui Tanzanite, sijui nijiamue kujiita Gold au nini na nini. It's not a big issue. Yeah, mimi nimeona bora nichukue real name yangu. Yaani mtu anakuwa apotei sana. Raf kumbe ndo Raphael basi. Umeona hata by the way hata Mungu akitaka kukubariki siku moja anambariki Raf, anajua ni Raphael ile ile ya. Anaanza kutafuta Raf kumbe wewe unajiita Gold. Da, yani inakuwa issue, inakuwa tatizo kidogo.
Sawa, twende kwenye black and white. Tuwe yani tuongee ile plain kabisa. Sawa eh? Honestly speaking, msanii gani wa Bongo ambaye jina lake ulikubali na kama in a good way, lakini mshauri tu kwamba mzee wangu ambadili hili jina?
Jina kutolikubali. Mi sipendi wasanii ambao wanaiga majina ya watu. Kwa mfano unaweza ukakuta tuchukulie tuna Harmonize alianza, sawa eh? Alafu anakuja mtu anajiita Harmorapa. Kwani usitumie jina lako mwenyewe? Kwani unataka utembelee mgongo wa mtu? Sio kwamba sikubali, lakini naona it's not a good thing, sio idea nzuri ya kutumia jina la mtu. Yaani unatereza au una modify jina eti unajiita Harmorapa au nini. Sio kwa ubaya, Lakini ukiwa na jina lako, mimi na uhakika ukifanya kazi nzuri inaenda. Mbona Harmorapa alifanya kazi nzuri? By the way, angeamua kujiita jina lingine la kwake mpaka leo angejulikana, lakini bado anateleza. Maana yake ikitokea Harmonize bahati mbaya amedrop, ujue na yeye ile Harmorapa haiwezi kuwa vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Hivyo yani.
Kuna mwanetu anaitwaga Bonge la Nyau, unamjua?
Ndo mambo kama hayo. Sasa wewe niambie mtu ajiita nyau mwanangu. Si noma, wengine sisi nyau kwetu majanga unajua yani.
Mwiko.
Fulani noma, yani noma noma noma.
Eh bana, ina noma. Nimependa sana ngoma yako mpya. Of course ni moja kati ya ngoma nimetazama zaidi ya mara tatu nne. Umeona eh? By the way, idea ilianzia wapi?
Mi niseme idea ilianzia kwenye beat. Sio mimi, nilikuwa nilitembea, mimi unajua na own studio yangu mwenyewe, na home studio. Sasa niliwahi kutembelewa na dogo mmoja producer, akasema mimi ni producer. Nikamwambia wewe producer kweli, basi mimi nataka ujaribu kitu kimoja, jaribu kunitengenezea beat ambayo mimi itani impress kufanya kitu. Akaniambia kweli kweli, basi akatengeneza beat, mimi nikawa impressed. Sasa wakati ametengeneza ile beat, kuna siku Mr Blue alikuwa na collab na mtu. Huyo mtu alikuwa anatafuta studio ya kufanya. Mimi nikawa favor kuja kufanya kwenye studio yangu kwa sababu mimi nilichokuwa naona ngoja nitelezee kwa Mr Blue, si anakuja kufanya ngoma kwangu. Kwa alivyokuja Blue akaja kusikia ile beat, akasema hii beat ya nani, mbona kali? Akaambia hii beat nimemtengenezea mwenye studio. Blue akasema hii ngoma kali, kwa nini tusifanye? By the way, mimi Blue zue nilisoma naye kitambo. Kwa nikamkumbusha zile mishemishe zetu za zamani, akasema ah, kama ndo hivi mbona imekuwa coincidence, basi tufanye jambo mwanangu, beat si hii hapa. Kama vipi wewe anzisha idea yako, mimi niko hapo nje napiga piga vitu vyangu fulani, alafu wewe utaendelea. Basi mi yeye alipotoka nje anasubiria, si unajua tena mambo ya keep time kidogo. Mimi nikaandika andika mistari, nikaandika tu verse moja. Nikamwambia bwana, idea nataka iwe hivi hivi na hivi. Kweli akaja akafanya verse ya pili. Kwa ndo ilikuwa kama hivyo idea. Mimi ndo nilianzisha, lakini sana sana ilikuwa imetoka kwa producer ambaye ni mpya kabisa, ambaye alikuwa hajawahi kusikika. Mimi nilimpa tu kama offer ya kuja kunitengenezea beat na yeye kutaka kujionyesha, na yeye akapata zali, he, beat ya kwanza tunafanya na Mr Blue na mtu fulani. Kwa hiyo ikawa ndo amekuwa impressed hivyo na hivyo, na ndo ambaye producer ambaye mpaka sasa hivi ninaye kwenye studio yangu.
That's nice. Lakini kuna kitu kimoja, wakati mnaitazama nilikuwa na jamaa akanipa kile ambacho mimi pia nilikuwa nakiwaza kichwani. Anapotokea mtu anaifananisha aina ya uandishi uliofanya, aina ya video ulioifanya na Mrs Superstar ya Young Killer, unaweza ukasemaje?
Ni kweli kama idea inakuwa kama inataka kufanana. Unajua shida iliyotokea, niseme ilikuwa natakiwa nitafute idea ya haraka sana kufanya na Mr Blue, manake ilikuwa akiondoka simpati tena. Kwa idea iliyokuja ni ya haraka haraka, na producer ndo ambaye alikuwa amenipa hiyo idea. Alafu sikuwa nimewaza kama kuna Mrs Superstar ngoma iko kama hii, lakini nikasema kwa sababu nishafanya basi acha iende, kwa sababu ina swaga tofauti, ya Young Killer ile ina swaga tofauti. Nikaona it's okay, it's not a bad thing. Yeah.
Nimeona umewataja mastaa wengi sana sana sana. Ulifanya selection kwamba nataka nipite kwa huyu, huyu na huyu, ilikuwa inakuja kutokana na midondoko?
No, unajua nini, mi napenda sana kucheki Instagram kila siku. Ukiangalia mastaa wengi ambao nimewataja ni wale ambao Instagram wanapenda kutrend. Ndio maana utamsikia sijui Kerry Mastori, utamsikia Gigi, utaona Ambalulu, sijui Ambaruti nini. Ni Instagram ndio imenifanya niweze kuchagua mastaa wa hivyo. Wale ambao najua wana trend kila wakati. Wako mastaa wengi, lakini wale ambao ukiingia Instagram huwezi kukosa Wema Sepetu, huwezi kukosa Kerry Mastori, sijui Mange Kimambi na vitu kama hivyo, yeah.
Inaweza ikawa ni uandishi mzuri, target nzuri, lakini mwingine akachukulia ni kama vile mziki fulani mlaini tu, mwepesi, yani wa kufikiria tu fulani na mweka hapa hapa na hapa. Kuna ugumu wote wa kuandika ngoma za hivi ambazo zinataja majina ya mastaa?
Ugumu upo kwa sababu gani? Unajua kwenye kuandika lazima uishie na vina, kwa sababu sio tu swala, sio tu kutaja jina. Maanake unaweza ukawa unataja taja tu majina alafu ushawahi kusikia unataja taja majina tu nyimbo nzima alafu haina vina, hiyo ni vibaya. Lakini kama unataja majina alafu vina vinadondoka vile inavyotakiwa, watu wanapenda kusikia kwa nini kamtaja Mange Kimambi, Mange ana nini, kamtaja Wema, Wema kwa sababu gani? Yaani sikutaja tu, kila mtu nimemtaja na character yake nachokitaka kwangu. Hicho ndo ambacho nimekifanya. Yeah.
Namkumbuka mwanangu Lava Lava hapo, kina Ambalulu na kina Zuchu Zuchu. Hizi tungo bana noma sana. Mnaona kama mnatelezaga sana.
Inakuwa sio mbaya. Afu unajua nini? Pia unaangalia, je, watu walivyofanya wenzako, watu walipenda? Hivyo unaona kumbe watu wanapenda kufanya ngoma ya kutaja majina. By the way, nishawahi kufanya mangoma kibao sijataja majina ya watu. Hii nikasema ah bana, ngoja niteleze huko huko. Na uweze amini, moja kati ya ngoma ambayo naona kama inaenda vizuri kuliko zile ambazo nimefanya sitaji majina na bezi na mtu mmoja. Yeah.
Ngoma gani ya bongo ambayo uliwahi kuisikiliza pia na ambayo ilitaja majina mengi ya mastaa lakini ni the best kwako?
Ah, bado ya Young Killer inabaki kuwa the best. Yeah, Miss Superstar, yeah.
Haina noma. Kuna star yoyote ambaye amesha post ama kushow love uliomuimba katika hiyo ngoma yako?
Sijui nisemeje. Hakuna star ambaye amenipost zaidi ya kupata support tu kutoka kwa 16 niliyomshirikisha, lakini hao mastaa wengine bado hawajapost. I don't know, sijui, lakini nimeshawatumia. Unakuta unamfuata mtu DM, unajielezea, unamwambia kuna hiki na hiki, inawezekana. Lakini pia mimi nafurahia kwa sababu gani? Ikiwa wanaposti wote kwa mara moja, ngoma pia nayo kutembea unajua sio rahisi. Lakini kwa mfano leo akaposti Gigy, unakaa siku mbili akaposti mtu mwingine, unajua inakupa mileage kubwa kuliko akiposti wote kwa mara moja. It's like kama unaamua leo unafanya sijui interview leo, sijui radio hii, radio hii the same day, unajua watu wanakuwa hawakusikii. Lakini leo umeenda East Africa, kesho umeenda Clouds, sijui umeenda wapi, sijui umeenda wapi, watu unabaki unakuwa midomoni. Kwa hiyo sioni ni kitu kibaya, lakini najua ni muda, nawapa muda, naamini watanisupport.
Yupi ambaye una wish sana posti kama naangalia wewe mposti bana, mimi wewe ukiposti tu milo yangu kwa watu.
Bana, na watu watatu natamani waposti kwa kweli yani. Wa kwanza Sepenga, Wema Sepetu, ana mileage kubwa sana Instagram na uhakika akiposti ngoma itatembea. Mwingine Kerima Story. Kerima Story unajua eh? Yani ni mtu fulani hivi ambaye wanamuelewa sana.
Sawa tatu.
Mange Kimambi. Si unajua dada wa taifa yule.
Hapo hapo tusiuze chai. Naomba upite mstari ambao umemwimba Wema, mstari ambao umemwimba Kerry na mstari ambao umemwimba Mange. Mstari wa Wema unasemaje?
Sasa mstari wa Wema anasema awe kama Wema Sepetu ndo naye mtaka. Wema awe anadeka yani. Unajua Wema kwenye sehemu ya kudeka na kile kisauti ndo una. Lakini kwa Kari nasema nipende yake mastori ila sio kama yale ya Kari ya Raishi. Kari ana story nyingi. Napenda mwanamke wangu awe na story, lakini zile story za Kari zimekuwa nyingi sana. Kwa sitaki ziwe hivyo yani. Mange Kimambi, mbona mstari unatoka kidogo. Awe Mange Kimambi lakini sio wa Insta. Natamani mtu awe kama Mange Kimambi lakini sio yule wa Insta. Mange Kimambi wa Insta bwana, akiamua kuchachuka anachachuka kweli. Sasa yule akikuchachukia ukiwa nani kama mwanamke wako inakuwaje? Kweli natamani awe famous kama Mange, lakini asichachuke. Kuna kipindi Mange anavurugwa na anavurugwa kweli na hajali nani ni nani. Natamani mwanamke wangu awe maarufu kama Mange Kimambi, lakini asichachuke hivyo. Asiwe kama wa Insta. Yeah.
Yupi ambaye mbali na uandishi ila honestly speaking ni kwamba umemaanisha? Yaani mbali na uandishi lakini sifa alizonazo, da bana mimi nimemaanisha kabisa, na kama ingewezekana chochote kitu ungeishi pale.
Hapo siwezi kusema chochote. By the way ulikuwa uandishi tu, hakuna nilichomaanisha.
Mastaa wote uliowataja mnaona mzimia?
Na yani hakuna. Sio kwamba hakuna kama mwanaume sio kwamba si hakuna anayemzimia. Ya wapo, lakini sio kwamba nimemaanisha kwamba yani ndo fulani kumtaja ndo vile, hapana.
Lakini nani mwe?
Tu uandishi. Ila Nandy. Da.
Wewe balaa una balaa wewe.
Sasa unajua bila yupo tena maeneo, sasa
Nani kasema? Wewe sasa unanisimulia mimi.
mimi nakwambia wewe angalia kuna maposti ya Nandy yanaendelea, nakwambia namtakia maisha mema bwana Billnass. Unadhani jimbo liko wazi babu?
Kwa sababu jibu liko wazi na wewe unaona kwamba kila kitu. Kitu gani unaipenda pale kwa Nandy?
Nandy mtoto mzuri, he's to handle, she's beautiful, ana sauti nzuri. Ni mtu fulani mpambanaji, ni mtu ambaye unaweza ukaishi naye, ni mtu poa.
Ana hela.
Hiyo hela sijajua, ila kwa sababu naona anapiga show nyingi za kibabe na uhakika hela atakuwa nazo. Lakini sitaki kutereza kwa sababu mimi mwenyewe si mpambanaji babu. Yeah man.
So mnaendana. Haina noma bana. Verse 2 yumo Baisa busy au vipi eh? Mlishirikiana kwenye uandishi na Baisa katika verse yake.
Hapana, kwanza niseme Baisa sijui genius wa kuandika, mimi sielewi kwa sababu mimi siwezi ile style yake anayofanya yeye. Baisa unajua anasikiliza biti, anatunga mistari bila kuandika. Alafu anakwambia weka hicho kipande, anaingiza verse. Anasikiliza tena anaingiza, anasikiliza anaandika, lakini mimi naandika kidogo, sina ujanja huo wa kukalili ile kwa haraka hivyo. Lakini Baisa ana uwezo wa kuingiza na anaingiza back vocal as if ni verse ambayo ameshaiandika. Kwa hiyo hatukushirikiana, aliandika mwenyewe kiasi kwamba aliandika mistari mingi mpaka tukamwambia Baisa 16 imefika mzee, tulia hivyo.
So vibe ilikuwaje studio audio making?
Mzee ilikuwa ya kibabe. By the way alitoka kufanya ngoma nyingine kama nilivyokuambia, alikuwa amekuja ameletwa na mshikaji kufanya ngoma nyingine. Mimi nilikuwa nimembabatiza na ngoma yangu, lakini kwa sababu alielewa ile beat, vibe ilikuwa ya kibabe. Si unajua tena kufanya na Baisa legend eh? Vibe zinakuwa za kutosha. Ni mtu ambaye amefanya ngoma na watu wengi, kwa hiyo hata watu wana admire, wako mastaa wana admire kufanya naye na hawajaweza kufanya naye, lakini unadhani mtu kama mimi ambaye ndo nachomoka hivyo, vibe ilikuwa sio ya kitoto yani. Yeah man.
Baisa anasikika akisema hamtaki Naj, demu wa Baraka.
Anataka Rangi nyeupe, rangi za maka. Najisi alikuwa girlfriend wake zamani. Sasa hivi Baisa unajua yuko na familia, hawezi kuendelea kumtaka Naji. Nadhani yeye ndo alimaanisha. Sasa inawezekana Baisa alimaanisha zaidi. Simtaki Naji, demu wa Baraka, nataka rangi nyeupe. Ingawa Naji ni mweupe, lakini nadhani aliamua kuweka tu vina. Yeah.
Baisa bado anaugua.
Hiyo siwezi kumsemea. Baisa, hiyo sikusemei.
Sema vibe ilikuwa poa tu, hakuwa na stress yoyote ya nini wakati anaandika na kuweka verse.
No, hakuwa na stress. Unajua sometimes vina inakuja alafu unakuta kuna vitu vimekukuta hapa moyoni au kwenye maisha yako, kwa hiyo unajikuta kuna mengine yanakuja tu kweli unateleza nayo. Mimi kweli sikuandika kwamba kwa kumaanisha, lakini Baisa inavyoonekana kuna mistari kama ameenda huko kama hiyo kumtaja Naji, nikaona da, mbona kama kaingiza ukweli ukweli yani. Yeah.
Kuna kile kivesi chako cha mwisho kile unasema kama vile umtaki dem fulani kama naye ana shobo sana kwa Mondi. Nimekisikiza mara mbili kile, kama bado kinagonga kichwani mwangu. Naomba maelezo.
Da, unajua mimi niseme niliwahi kukaa na Moni Dodoma. Alafu Moni ameanza na Nai kitambo, unajua ni mtu ambaye sikujua kama ingekuwa kirahisi angekuja kuachana vile. Alafu kuna kipindi akawa na conflict na Moni, alafu unakuja kushangaa eti Nai anamposti Diamond, anasema usipomposti Diamond utamposti nani, vitu kama hivyo. Sasa sipendi mtu ambaye anakuvuruga emotion, anakuharibu, umekaa naye kwa muda mrefu, alafu kwa sababu sijui yani unamposti Diamond unamsifia nini nani, sipendi demu awe na shobo shobo za hivyo. Sawa, Moni, Diamond ni mtu mkubwa, lakini Moni pia ni star, ni mtu ambaye naye hata mapenzi naye anatamani kuona mtu ambaye wanawezana na nani official naye wanaendana na wanawezana, lakini sijajua kwa nini naye aliamua kumtaja taja Mondi nini. Sipendi mwanamke mwenye shobo shobo.
Sema hiyo inaboa sana.
Sio tu inaboa, inakera. Unajua kuboa na kukera. Kuboa tu mtu anaweza kusema inaboa kumbe haimboi, lakini inakera, inatoka hapa kabisa. Yeah.
Mondi aliwahi kucomplicate labda ama kucomplain ukiwa naye kuhusiana na hilo pia?
Hatuongeagi sana na Moni, lakini yani kuna kipindi fulani tu hata mimi nilishawahi kuona harakati za Nai hazikuwa poa. Sometimes Moni anaweza akawa amesafiri kwenda kwenye mashow huko. Unajua tulikuwa tunakutana kwenye club fulani nyuma ya Karabash pale, nimesahau panaitwaje, sasa The Return. Unakuta Moni hayupo, lakini na yuko anajiachia na watu kibao nini na nini. Unasema baadaye unashangaa naye wakati ameachana na Moni anasema oh, Moni alikuwa miayusha nini na nini, lakini unaona mbona wewe mwenyewe ulikuwa kama una harakati fulani, na wakati wahuni tukaamua kuchuna tujamjaza mwana maneno, lakini mwisho siku ni mapenzi unayaacha, huwezi jua. Unaweza ukaharibu leo ukajifanya uko upande wa fulani, alafu next time unakuta wako pamoja. Kwa acha tuachie wenyewe.
Sema hii ya juzi ya kutembea na Freddy kubwa kuliko. Ulipokeaje?
Hiyo tuiache kwanza, sijui, lakini mimi ninachojua Freddy ana support watu wengi, inawezekana akutembea naye au nini na nini, lakini yeah, I don't know bana, maanake Freddy unasikia sifa zake kibao, mara unaambiwa yuko na Mobeto, mara yuko na nani, yuko na nani. Sidhani kama watu wote anawapitia au sidhani.
So demo wa type hii hapo mind.
Sipendi, unajua anakupoteza, yani feelings zako, unajua kama umestick kwake anakupoteza.
Share experience.
Wapo mademu wa hivyo ya kabisa, wako mademu wanapenda kushobokesha shobokea mandinga wasanii sijui nini na nini, yani inakuwa mbaya sana. Au unaweza ukakuta uko na mshikaji wako msanii, si unajua sisi unapotaka kutoka, unajua muda mwingine huwezi kufanya ngoma na watu pia wa chini sana kuliko wewe, unakuwa na washikaji ambao angalau kidogo wametoka. Sasa unapokuwa nao unakuta uko na bebe, unamuona analeta kama zile, muona ana shobo, afu mimi sipendi yani. Mimi mtu wa kugaili dakika 0 nimeachia.
Ulikuwaga na nani huyo afu ukamwona manzi wake anataka kulegeza kwa muuni? Ulimwambia lakini?
Na mwanangu, kuna demu mmoja alikuwa na swaga kama Zalisa yule wa Rapture yule. Swaga kama zile. Mtu mwache kwanza tumteme. Yeah man.
Haina noma. Mapokeo ya ngoma yakoje? Audio, video mpaka sasa hivi of course iko YouTube, tuambie pia unavyoweza kuipata, lakini mapokeo yakoje?
Niseme mimi nachoshukuru, huwezi amini, ni kati ya ngoma ambazo kuna ngoma nyuma ambazo nilikuwa natoa labda unajitahidi kuamua kuipromote mwenyewe, umeona, lakini na bado haisogei. Lakini hii ngoma I don't know, sijui ni Blue amenibeba au sijui labda kwa sababu mimi nimefanya vizuri pia, ngoma naona inatembea. Huwezi amini mpaka kwenye radio station watu wanachukua ngoma kwenye mtandao wanapiga. Umeona, nimeona ngoma, nimesikia Maclouds TV, nimeona Wasafi Radio, EFM, yani radio na TVs kwa kweli watu wanapiga. Hata kwenye unakuta blog wale watu wa mitandao ya kijamii unakuta kina DJ Mwanga sijui nini na nini, yani wanapandisha ngoma, hata hujamwambia mtu anapandisha. Kwa Unajisikia raha au unapita mtaani unashangaa, hii kuna mtu anasikiliza ngoma yako. Umwambii kama ndio wewe, lakini unasikia amani kwamba ngoma inatembea tofauti na zile ambazo zilifanya nyuma. Yeah.
Sawa, utatuacha na kama akapela hivi ama ladha, alafu utawaambia wanaipataje ngoma pia.
Okay, kwanza niseme ngoma inapatikana YouTube. Unaingia pale unaandika Raph Tz featuring Mr Blue and 16 na Mtaka, utapata video pale, au unaweza ukaenda kwenye Google ukaisearch blog kibao ameposti ngoma inapatikana hivyo, au pia unaweza ukacheki kwenye account yangu ya Instagram Raph Tz ukaikuta kwenye bio link pale. Niseme hivi, namtaka Flavi ila sio matata, awe Mange Kimambi lakini sio wa Insta, mtoto mzuri kama Nandi ila slim kama Vanessa, asipende chambi ila koni ya Bakhresa, asiwe zombi kama Ruti Amba, hivyo yani.
Natamani endelee, acha niende YouTube.
Yeah, wacha kwa kweli bora uende YouTube kwa sababu gani tusimalize utamu bana.
Thanks for your time, brother.
Sana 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 nashukuru sana Mwendokasi TV, mwanangu John kwenye kamera, mshikaji hapa nini na nini.
Bana,
Mimi nashukuru sana kwa kunisupport na mwanangu yote ambaye alisupport kwa interview hii kuwepo. Mwanangu fulani nimemiss sana Suma Mnazaleti, popote alipo mwanangu namwambia arudi tufanye kazi, maisha yaendelee. Umeona muziki umebadilika, mwanangu mwenyewe Suma Mnazaleti toka chukua time tumekumiss sana kwenye game. Tunaomba wana hawa kama wapo wana support, hem tuenzetu pamoja.
Ciao.
Yeah, pamoja.